Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sifa njema zote anayestahili ni Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halikadhalika pia rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee wale wote ambao ni mitume wake na manabii wake. Ndugu zangu, katika vipindi mbalimbali tulivyozungumza huko nyuma, tulizungumzia mambo ya Dajjal, tulizungumzia juu ya fitna za Dajjal, kufunguliwa kwake, tukazungumzia juu ya kufunguliwa kwa Yajuj wa Majuj, tukazungumza na kazi ambazo Dajjal saizi anazifanya, tukazungumza mengi ya kwamba saizi Dajjal ashafunguliwa lakini hawezi kuonekana kwa sababu yupo katika mfumo wa zile siku tatu za kwanza, bado hajaingia katika mfumo wa siku ambazo mimi na wewe tupo, ndio maana hatuwezi kumuona kwa sababu hayupo kwenye mfumo wetu. Ndugu zangu, leo nilibahatika nikaenda moja katika msikiti. Baada ya kufika katika msikiti nilikuta panazungumziwa juu ya ubaya wa dhambi ya shirki. Lakini ajabu nikaona kuna Muislamu pembeni kidogo yangu kalala. Nikafikiri, nafikiri nikaona ni nini hii? Kitu kinachozungumzwa hapo ni kitu kikubwa. Shirki, tunapozungumza shirki ni moja katika yale madhambi makubwa. Shirki ni dhambi kubwa sana. Kupitia shirki waliangamizwa watu wa Firaun, la'natullahi alayhi. Waliangamizwa wale watu kutokana na kwamba Firaun alijifanya yeye alichukua sifa ya Mungu, sifa ya Mungu ile ya Al-Malik, ya utawala. Firaun alichukua hii sifa ya utawala akajiweka yeye. Ndio maana katika maelezo yote, katika kujitapa kote, Firaun hakuwahi kujiita kwamba yeye ni Mola mwenye kuumba. Alikuwa akijiita yeye ni mkubwa, yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mfalme. Kwa alichukua sifa ya Al-Malik, utawala, yaani kujifanya yeye ni Mungu. Sasa kupanga utaratibu wa maisha ya watu, wataishi vipi, watahukumiana vipi, wataongozana vipi, wataamiliana vipi, watasuluhishana vipi katika majambo yao. Na mwisho wa siku tulishuhudia namna ambavyo Mwenyezi Mungu alimfanya Firaun. Allah akamwangamiza Firaun na watu ambao walikuwa wakiunga mkono ule mfumo wake wa kiutawala. Sasa huyu bwana kalala kwa sababu gani? Huenda ameona kinachozungumzwa ni kama vile story, kwa sababu kinazungumzwa kama kilivyopokelewa. Leo bwana, katika mimbari zetu za Kiislamu na katika madaris, dhambi ya shirki inavyozungumzwa ni kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 1400 iliyopita. Cha kujiuliza ni kwamba wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitahadharisha, anaizungumza hii shirki, kipindi hicho walikuwa katika mfumo wa maisha kamili ya Uislamu, kimaana ya kwamba walikuwa na serikali ya Uislamu, walikuwa na mfumo wa maisha unaoongozwa Kiislamu katika kila nyanja. Ndio wakawa wanazungumza haya mambo ya shirki. Kipindi hicho shirki ilikuwa hamna. Watu wakawa wanatahadharishwa tu, msije mkafanya hivi, hii shirki itakuwa ina madhara hivi na hivi na hivi. Watu wakawa tu wanatahadharishwa. Sasa sisi leo wa karne hii tunazungumza kama alivyozungumza Mtume. Cha kujiuliza ni kwamba wakati ambao tuko nao, twende tuangalie wakati ambao tuko nao, maisha ambayo sisi tunaishi leo hii ndio yale ambayo Mtume na maswahaba waliishi? Kama sio, basi kuna namna nyingine inabidi mashaikh zetu watufafanulie hizi aya za kukataza shirki. Ndugu zangu, inaposemwa neno shirki, Waislamu wengi sana wanajua shirki ni uganga, shirki ni uganga na shirki ni kuabudu sanamu. Hivi ndio ambavyo Waislamu wengi wanakuwa wanajua. Lakini ndugu zangu, shirki ni pana mno. Mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakuta maswahaba wamekaa wanajadiliana juu ya ujio wa dalili ya kiyama ya Dajjal. Akawaambia, mpo hapo mnaamiliana nini? Mara maswahaba akasema, sisi tupo tunamuongelea Dajjal. Mtume akasema, ni watahadharisheni kitu kibaya kuliko hicho? Wakasema naam. Kaambia ni shiriki ndogo iliyo kama mdudu nguli. Walipouliza tufanyaje ili tuweze kuikwepa hiyo shiriki ndogo kama mdudu nguli, tutaiwezaje kuikwepa? Kaambia semeni, Mola wetu, tunajilinda kwako kutokana na shiriki tunayojua na tunaomba tusamehe na utukinge na shiriki tusiyoifahamu. Ndugu zangu, shiriki ambayo kwa sasa duniani inafanyika kwa sana ni shiriki ya Al-Malik, shiriki ya utawala. Ndugu zangu, Dajjal tayari baada ya kufunguliwa Miongoni mwa vitu ambavyo aliviweka na kuvileta ni hii shirki ya utawala. Hii hakuna anaweza kuipinga wala kuiondoa, na ipo dunia nzima kwa sasa hivi. Hii ndio imekuja kuchukua ile nafasi ya Mwenyezi Mungu ya Al-Malik. Tupo kila siku tunamuita Mungu kwamba Mungu ni mfalme. Hivi kuna mfalme ambaye atawali? Mfalme manake anatawala. Hasa leo duniani hii sifa ya Mungu imechukuliwa na wanadamu, kitu ambacho tayari tumeingia katika shirki. Hii dhambi ya shirki, ndugu zangu, tukumbuke ya kwamba tunaposema kumtumikia Mwenyezi Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu, manake ni kumtumikia. Kumtumikia katika kila nyanja. Kumwabudu. Swala ni katika kitengo katika kumwabudu Mungu, kutoa sadaka ni katika kitengo katika kumwabudu Mungu, kutoa mawaidha ni katika kitengo katika kumwabudu Mungu, na vitu vingi hivi vyote ni vitengo tu. Kuabudu kwa ujumla wake ni kumtumikia. Ndugu zangu, leo Dajjal kashafanikiwa kuondoa ule mfumo ambao ulikuwa unatokana na Mungu kwenye kuongoza maisha ya wanadamu na kuamiliana wanadamu watahukumiana vipi. Dunia nzima saizi ipo katika hili wimbi la shiriki. Dunia nzima kwa sasa. Lakini cha ajabu watu hata hawajui, wako busy na mambo yao. Mambo kama haya huwezi kuyasikia akizungumza msikitini. Waislamu wanaendelea kuhubiriwa tu, bwana, shiriki ya sasa hivi usiabudu sanamu, usiende kwa mganga. Jamani, kama ilivyo leo mambo mengi yamekuwa kiutandawazi, hata shiriki pia nayo leo imebadilika, imekuja, yani imeenda na yani wakati unavyoenda sisi ndio tumekwenda kuibadilisha, tumebadilisha vitu vimekuwa, yani shiriki nayo tumeibadilisha. Kwa shiriki pia imefichikana. Ndio maana Mtume akasema nini? Akasema kuna shiriki ndogo kama mdudunguli ambao haionekani kirahisi. Ndio hizi sisi leo tumeboresha. Mtu anaweza akafanya shiriki kwa kitendo tu cha yeye kutoka hapa leo kwenda mahakamani, kafanya shiriki tayari. Ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho tunajaribu kuwafahamisha kwamba tupo katika kipindi cha zama za mwisho. Dajjal kashapiga hatua kubwa sana katika kueneza uovu wake duniani. Kapiga hatua kubwa sana. Wapo watu wanafikiria labda sijui Dajjal yupo wapi. Ndugu zangu, Dajjal tuko naye. Kashapiga hatua kubwa sana kwa sasa. Sana. Na yako masuala mengine ambayo saizi yanaendelea kutokea. Yako mengi sana juu ya hii swala la shiriki. Mengi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwachia mwili wa Firauni ulidhihirika kipindi cha karne ya 17 kwenda 18 hapa. Na kipindi hicho hicho ndio kipindi ambacho utawala wa duniani, utawala wa Dajjal wa kipagani ukaanza kupata nguvu maeneo mbalimbali. Ndio ukaanza rasmi kutokea pale Uingereza uanze kuenea mataifa mengine. Wale ambao tulikuwa pamoja katika darasa la Yaajuj wa Maajuj, tuko pamoja. Tulipozungumza kwamba Yaajuj wa Maajuj walipoteremka kutoka katika ile milima wakaenda kuunda serikali yao ya kipagani ya Khazarian Empire, wakaenda moja kwa moja wapi? Katika kisiwa cha London, na wakaunda mji wao pale unaitwa Yorkshire, ambayo baada ya hapo kule ndo ambako walikutana na Dajjal kama ambavyo tulielekeza juu ya Dajjal alikuwa wapi. Baada ya kukutana na Dajjal, kutokea pale ndo pakaanza kusambaza ule ufalme wao, utawala wao wa kipagani mpaka leo hii sisi hapa tunao. Ndugu zangu katika imani, haya mambo ni mengi sana kusema tukae tuyazungumze huenda akachukua kitambo kirefu sana, lakini kikubwa ambacho leo tungependa tukumbushane na tufahamishane kilikuwa ni hichi. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwakumbusha watu haya maswala. Leo hivi hizi elimu hizi huwezi kuzisikia zikifundishwa katika misikiti yetu. Leo ndugu zangu, wapo ambao sisi leo hii wanatufundisha, wanadili na kuangalia uzushi unaozuka sehemu. Wanadili na bid'a. Ukifanya kitu fulani wewe umezusha bid'a. Ndugu zangu, mtu ambaye anatakiwa aangalie bid'a, uzushi, ni yule ambaye tayari yupo katika maisha kamili ya mfumo wa Kiislamu. Huyu ndio inabidi aangalie uzushi. Sasa wewe leo ambaye haupo katika mfumo kamili wa maisha ya Kiislamu, unaanza kwenda kuangalia uzushi, bid'a tena. Hichi kipindi inabidi sisi tuanze kufundishana, kukumbushana, kuelimishana juu ya elimu ya imani. Kwa sababu maisha yetu tayari yasharudi kama yale maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa yuko Maka.
Mtume alipokuwa Maka kile kipindi cha mwanzo, miaka 13 ya mwanzo ya Uislamu, alikuwa analingania somo la imani, kwa sababu huwezi kuzungumza mambo ya sheria hali ya kuwa huna msingi wa kuishikilia ile sheria. Kwa sababu tayari wakati ambao tuko nao kuna mfumo tayari wa kiutawala upo unaongoza. Sasa wewe unayesema unayehubiri sheria ndani ya sheria za mwenzako, unakuwa unafanya kitu gani? Hichi kipindi inabidi tukumbushane masuala ya imani. Kipindi ambacho tuko nacho ndugu zangu ndio hichi ambacho Mtume ameelezea. Mtume kasema ya kwamba kitawajia watu kipindi ambacho hakuna kitakachobakia katika Uislamu isipokuwa jina lake, na hakuna kitakachobakia katika Qur'ani ila maneno. Watu wa kipindi hicho misikiti yao itakuwa mizuri sana, imepambika, lakini hakutokuwa na uongofu ndani ya hiyo misikiti. Hapata kuwa na uongofu, manake ndugu zangu, uongofu hapata kuwa panafundishwa imani. Uongofu ni imani. Hapata kuwa panafundishwa imani. Ndugu zangu, sisi leo ndo ambao msikitini mwetu humu imani, somo la imani limekuwa adimu, unalitafuta kwa tochi. Ndugu zangu, yote haya tunaendelea kukumbushana ya kwamba kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi cha zama za mwisho. Tunao Mwenyezi Mungu atujalie nuru yake ili iweze kutuongoza katika haki, tuweze kujua tupo wakati gani, nini ambacho tunapaswa kufanya, kwa sababu tukishajua tupo wakati gani, tutakuwa wa kwanza, tuko mbele sana kwenye kuomba msamaha kwa Mungu ili tupate huruma ya Allah. Lakini tukiwa hatujui tupo wakati gani, tutajiona tupo katika njia sawa, tunaswali, tunajiaminisha tupo katika njia sawa, lakini kumbe kinyume chake ni tofauti. Mwisho wa siku mtu tunafika mbele ya Mwenyezi Mungu, unajikuta wewe ni wa motoni. Ah, mbona nilikuwa nafanya hivi na hivi na hivi, kumbe ulikuwa uendi vile ambavyo inatakikana kufanyika. Tunapozungumza haya maneno, pia kuna ndugu zetu wengine ambao huenda wakatuchukulia kwa ubaya, wakasema labda anataka kuzua taharuki. Ndugu zangu, pamoja na ambao tumeyazungumza, maelekezo ya Qur'ani na Sunna kwa kipindi hichi hapa hayatuelekezi tufanye fujo au kuhatarisha usalama wa mtu au nchi au sehemu. Qur'ani na Sunna havielekezi hicho kitu. Kipindi ambacho tuko nacho sisi, msije mkatunukuu vibaya kwamba sisi tuna maana mbaya kuzungumza haya. Lengo letu sisi ni kuwakumbusha watu wajue wapo katika wakati gani, waache waishi maisha yale ya kiimani, wapate ile elimu ya imani ili waweze kuwa na wepesi wa kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu ili wapate rahma. Sisi tunafurahia pia kuona juzi hapa mama rais kaenda huku wapi kwenye mkutano wa BRICS pale South Africa. Mheshimiwa Majaliwa kaenda pale Moscow kuhudhuria mkutano ule wa Africa Summit na Russia. Yote haya sisi kwetu tunaona inakoenda saizi nchi ndio kwenyewe huko. Huko ndo tunakotaka sisi. Tunaona huko ndo kwenyewe kwamba uongozi wa nchi pia uko vizuri na Tanzania inakopelekwa ndo sehemu sahihi. Hatupo hapa kwa ajili ya kuleta sijui tafaruku kwa watu, hapana. Kama ukaninukuu vibaya ni wewe ndugu yangu, lakini sisi hatupo kwa ajili ya lengo hilo. Lakini tunawakumbusha watu wajue wapo wakati gani na nini ambacho wanapaswa kukifanya. Ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho ni kipindi cha hatari sana, kipindi cha fitna za Masihi Dajjal. Nichukue fursa hii kukumbusha wewe ndugu yangu juu ya jambo hili, na Mwenyezi Mungu atujalie nuru yake ili tuweze kuwa wenye kufuata haki na tuwe ni wenye kusikiliza na wenye kuyafanyia kazi haya ambayo tunayasikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.